Waingereza waliwezaje kutawala dunia? Waingereza, British people, waliwezaje kucharaza bakora karibu dunia yote? Yaani Mwingereza ndio mtu ambaye alicharaza dunia kwa asilimia kubwa kuliko taifa lingine lolote. Kwa nini? Sikiliza hii siri, itakusaidia. Mimi mwaka 2003 nilikuwa form 5. Sasa mwalimu wetu wa chemistry alikuwa mzee mmoja hivi. Alikuwa anapenda sana kusema Uingereza, Uingereza, British, British. Yeye hatufundishi history lakini anafundisha chemistry, lakini kila saa anasema British, British, British people, British people. Sasa mimi kwa umri ule nikaanza hivi hawa British ni hawa Waingereza wana nini hawa? Kwa hiyo nikawa curious kujua kwamba Waingereza, nikaanza kutafuta habari, kutafuta story, kutafuta story, kutafuta siri gani Mwingereza aliifanya mpaka leo amekaa kwenye vinywa vya watu kila saa tunaongea Kiingereza. Ukiongea Kiingereza ndio unaonekana msomi, wakati Kiingereza ni kama tu Kiswahili, kama Kijaluo, kama Kisukuma, kama sijui Kikuyu, kilugha gani, sijui Kinyarwanda. Kiingereza ni lugha ya kawaida sana, lakini ukiongea, my friend, unaonekana umesoma shule, unaonekana una akili. Kumbe unaweza kuwa unaongea ujinga, unaongea pumba kwa sababu tu unaongea Kiingereza unaonekana wewe ni msomi. Sasa Waingereza waliwezaje? Mwaka 1470 kulikuwa kuna mfalme mmoja wa Uingereza, King Henry. King Henry wa tano. Yule King Henry alichange the mindset ya wananchi wa kule Uingereza. Yaani King Henry aliwaaminisha wananchi wa Uingereza kwamba mwananchi wa raia wa Uingereza, wewe ndio raia bora kuliko raia mwingine wote wa dunia. Yaani walimu mpaka wa primary school walikuwa wanawaambia wanafunzi wao kwamba wakiwa wadogo kwamba mwanadamu bora, mwanadamu mwenye akili kuliko mwanadamu kiumbe mwingine yote duniani ni raia wa Uingereza. Kwa hiyo Waingereza wakawa wanakuwa wanaamini hivyo, wakaaminishwa hivyo, wakawa brainwash, yani wakawaaminisha hivyo. Baada ya kuaminisha hivyo, sasa nilisoma kitabu kinaitwa The Making of British Empire na vitabu vingine vingi vingi tu, vingine ambavyo hata huwezi kukuta vinauzwa kwenye bookshop, havipo, vitabu ambavyo ni confidential. Kwa hiyo Waingereza baada ya kuaminisha vile wananchi wote, raia wote, bila kujali sijui rika, bila kujali mtoto wa mfalme, wote. Kwa hiyo Waingereza wakawa ni very powerful. Yani Mwingereza hata akija kijijini kwenu anaweza akafika pale hana chochote, baadaye mkaenda kumuomba kazi. Yaani amekuja kijijini kwenu kutoka Uingereza, anakaa pale na kibriefcase chake, alafu kesho mnaenda kumuomba kazi. Yaani unasikia, imagine, unajua usifikirie kama utani, lakini hebu fikiria mtu anakuja na briefcase amevaa tu, tena anaweza kuwa amevaa hata maeboebo ndala, mzungu huyo, akifika kesho unaenda kumuomba kazi. Sasa yeye ni nani na wewe ni nani? Kwa tayari walikuwa wameshachukua power, yani anatembea, unajua wanasema power is inside you, not outside. Power inside ndio inayokufanya wewe dunia uione vipi na watu wakuone vipi. Power unayoiamini wewe ndio watu wanakuchukulia hivyo. Ukijiamini wewe ni maskini, mjinga, huwezi kufanya chochote, pia maisha yatakuwa yana happen kwako kwa namna hiyo. Kwa hiyo Waingereza wakaweza kuwa powerful, akifika sehemu anaheshimika, wakifika mahali wanachukua power. Ndio maana wakachukua power, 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 power yote duniani wakawa wameimiliki wao. Kila kitu mpaka uhuru. Mwalimu Nyerere aenda kuomba uhuru Uingereza. Mzee Kenyatta aenda kuomba uhuru Uingereza. Yaani kila kitu Uingereza, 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 Uingereza. Kila kitu. Why? Kwa sababu walikuwa wameshakuwa powerful inside. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na wewe hapo ulipo ukianza kubadilisha awareness yako kuona kwamba mimi I can do anything duniani, I have so much power, maana yake ni kwamba utakuwa na power na unaweza kufanya mambo makubwa sana duniani. Yaani ukiwa wewe unaona kwamba wewe ndio powerful, wewe ndio kila kitu, yaani access ya Mungu ni wewe mwenyewe kumuomba. You have no limit, my friend, you have no limit, you can do anything. Haijalishi umesoma shule, haijalishi sijui hujasoma shule, wewe umesoma shule, sijui ufanye hivi, mtoto maskini, mtoto tajiri, my friend, dunia iko uchi, ni wewe mwenyewe tu na nguvu yako, my friend. Iko wewe, ni wewe mwenyewe tu, my friend, ni kuingia front line. Usiogope. Hey. Remember to follow, share for more video. Have comment, sema kwamba professor lete nondo, promosha madini, fungua mgodi professor. Fungua mgodi, lete madini, lete nondo, BS standard. Comment below, alafu share, alafu like. Sio tu unaangalia bila hata kulike. Gonga like hapo.